Moja ya vijana ambaye kwa nchi hii ya Tanzania ana inspire vijana wengi. Huyu ni mkurugenzi na founder wa NALA. Mara ya mwisho tuliongea naye ilikuwa ni Mlimani. Mara nyingi huwa tunapenda kuzungumza naye kwa sababu maneno yake huwa ni ya busara sana. Benja, we are glad to have you again.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya kwanza.
Na wewe pia.
Leo tumekutana hapa kwenye uzinduzi wa kitabu hiki cha Art of Effective Public Speaking. What do you have to say hii industry ya uandishi kwa sasa kwa Tanzania, jinsi ambavyo unaiona inapiga hatua au ikoje?
Bado na kazi sana ya kufanya kwa sababu unajua watu wengi sana hapa Tanzania hatupendi kusoma. Tunapenda kuangalia video, tunapenda kuangalia video sio mbaya, lakini kusoma vitabu, unajua watu wengi sana pia nafikiri wewe unaweza kukuta umenunua vitabu vingi sana nyumbani, lakini hujawahi kumaliza hata moja. Kukamilisha kabisa, kusema kweli nimekamilisha mwanzo mpaka mwisho. So bado sana kulikuwa na zawadi. Kuna mtu jamaa mmoja nikutana naye akaniambia mimi nasoma sana, nikasema poa. Nikampa kitabu changu moja, nikaweka 10,000 10,000 10,000 kama page 3 katikati ya kitabu. Nikasema chukua hii kitabu, ukimaliza nirudishie. Sasa baadaye ya mwezi mitatu nimekutana naye nikasema vipi ile kitabu umeshamaliza? Akasema ah bro, bado sijamaliza. Hajafungua hata hiyo kitabu kwa sababu kama angefungua angekuta hiyo hela, lakini hajakuta mpaka leo. So ni mfano kwa sisi kama Watanzania bado sana hatuchukui jukumu kujifunza kutoka vitabu, na kama nilivyosema kila saa kujifunza ni mtaji muhimu sana. So mtu akiandika kitabu sio, unajua wengine wanaandika tu vitabu vya kuandika tu. So mimi nikiwa nasoma vitabu sipendi mtu kama mtu mfano hajawahi kuoa alafu andika kitabu cha kuoa. Sasa ina make sense kitu gani? Ina make sense kabisa. So vitabu ambayo ni kweli ni stories za maisha, ni inaeleza vitu ambayo ilikuwa experience zako, ndo vitabu mzuri sana. Lakini vitabu vingine sio, usiandike kitabu kuuza tu kitabu.
Okay, hivi tukimzungumzia kijana wa Kitanzania alafu tukaangalia na hii industry ya uandishi na vitabu vyenyewe, kwa hali ilivyo wakati huu ambao tunapambana kumkomboa kijana wa Kitanzania, kumjengea uweledi na uelewa, ni vitabu vipi vya aina gani ambavyo unahisi kwa exposure yako ulionayo kutoka nje vinaweza vikamsaidia kupiga hatua kwenye maisha yake?
Biblia.
Biblia.
Ndo unajua vitabu vinaweza kuandikwa, vitabu vingi sana duniani no. So kila mtu anaweza kuchukua kitabu chochote ambaye yeye anataka kujifunza. So huwezi kumwambia mtu ambaye anataka kujifunza hesabu chukue kitabu cha kujifunza Kiingereza. It makes sense. So siwezi kutoa mfano kwa watu wote in general, lazima nitoe mfano kwa yule mtu ni vile vitu ambayo anahitaji kujifunza, na muhimu sana zitafute zile vitabu.
Kwa mtizamo wako unadhani ni kwa namna gani ambayo tunaweza tukamhamasisha kijana wa Kitanzania kujikita kwenye usomaji wa vitabu ambao tunaona kwamba vina nafasi kubwa sana kwenye maisha yao, kwenye ukombozi wa maisha yao?
Unajua kusoma vitabu ni muhimu sana, na mimi mwenyewe nasoma vitabu nyingi sana na focus kwenye vitabu ambayo kuna vitu gani nimejifunza, sio kupata kitabu alafu nasema hey, nimekamilisha hii kitabu, lakini kweli nipate zile dose kwenye hizo vitabu. So vijana lazima waangalie wanataka kufika wapi kwenye maisha, waangalie, wajitambue kwanza, kusema okay, naona nataka fikia hapa, lakini sio tu vitabu tu, lakini ukutane na watu ambao wanaweza kukumentor, na sio kukutana nao lazima ukutane nao in person. Kwa sababu watu wengi wanasema wewe una inspire sana, nataka kukutana na wewe, lakini wewe huwezi kukutana na watu 500 kila siku. So waangalie video vyako sijui nini, then wanaweza kujifunza kutoka kwako hivyo pia.
Okay, sio kitabu tu, lakini hapa tuko leo kwenye event ya uzinduzi wa kitabu cha The Art of Effective Public Speaking. Do you think hiki ni moja ya vitabu ambavyo vinahitajika kwa sasa Tanzania?
Sijawahi kuisoma, kwa hiyo siwezi kusema.
But kuwa na kitabu tu kinaelezea mambo ya public speaking, general knowledge.
Yeah. Kitabu cha public speaking ni muhimu sana, lakini mimi binafsi sijawahi kusoma public speaking, sijawahi kusoma kitabu chochote. Public speaking kwangu ilikuwa kujifunza kutoka watu. Na juzi nilitoa TED Talk pale London, na mwaka huu nitakuwa nafundisha chuo cha Stanford na chuo cha Harvard Marekani. Na mimi issue za kuwa public speaking, sijawahi kusoma kitabu kujifunza public speaking. Ni unajua wengine, mimi binafsi zamani nilikuwa naogopa kusimama mbele ya watu sana. Yaani nilikuwa nakaa nyuma, nakaa nafanya fujo sana, lakini siku hizi siogopi mtu yote, namuogopa Mungu tu.
Ni kati ya vitu hivi viwili, ni matumizi yapi chanya unadhani yamechangia kukupa uelewa zaidi kwenye maisha yako? Moja, vitabu; mbili, YouTube.
Kwangu mimi YouTube. Lakini sio, it depends. Kila mtu, unajua watu wengine wanajifunza kutoka kusikiliza, wengine wanajifunza zaidi kutoka kusoma. Mimi binafsi pia napenda kusoma sana, lakini najifunza pia nikiangalia, okay, hii inafanyika hivi, sawa. Lakini unajua hapa Tanzania kuna watu wengi sana wanapenda kuwa hizi motivational speakers, sijui nini. Mimi sijawahi kujiita motivational speaker na sitajiita motivational speaker kwa sababu mimi sio motivational speaker. Mimi nakwambia ukweli na ukweli ni kitu ambayo inadumu maishani. So sitajiita, hautawahi kuniona najiita motivational speaker mbele ya mtu yote. So yeah, unajua watu wengi wanafikiri okay, kuna shortcuts kwenye maisha, nataka niwe motivational speaker. Kuna kitu duniani ambayo inaitwa motivational speaker. Motivational speaker anajitokeza akishare story yake na jinsi alivyofika wapi alivyofika. Wengine hawajapiga hatua chochote alafu wanajiita motivational speaker. Unajiuliza, okay, sawa, umefanya kitu gani? Unajua kuna msemo mmoja Warren Buffett anapenda kusema, anasema unajua maji ikitoka baharini utakuja kujua nani alikuwa anaogelea uchi. Umeelewa? Maji ikitoka baharini utakuja kuona nani alikuwa anaogelea uchi. Kwa hiyo kila mtu anaweza kujifanya, lakini mwisho wa siku maji ikitoka utajua nani ni mkweli.
As a youth of Tanzania, ni vitu gani vichache aidha vitano ambavyo tunapaswa tuvizingatie ili kuhakikisha kwamba tunakuwa watu sahihi kwenye jamii sahihi?
It depends, inategemea kama wewe unataka kujifunza kitu gani. Mfano mimi kitabu ambaye nasoma kuliko vitu vyote ni Biblia. Mithali nazisoma sana kwa sababu najifunza sana mimi kama kijana kutoka Biblia. Lakini pia kuna vitu vya teknolojia ambayo najifunza. Kwa mfano Ben Horowitz ni mwandishi nzuri sana Marekani pale Silicon Valley. Nilifundishwa kutoka kwake, lakini nikisoma vitu vyake naelewa sana issue za teknolojia na inanisaidia sana kwenye maisha yangu. So inategemea mtu anataka kujifunza kitu gani na atafute zile vitu kuwasaidia.
Hii ni kwa manufaa ya watu ambao hawajafika hapa. We are here kuzindua kitabu cha public speaking, na wewe upo, I'm sure utapata mic kuongea na watu. Mtu mwingine ambaye hajafika hapa anatamani kujua Benja ataenda kuaddress nini kwa hawa waliopo.
Hapa leo mimi mwenyewe sijui. No, Mungu tu anajua. So sijui, nimeambiwa tu nije hapa, kuna maswali nitaulizwa, so nikasema poa. Lakini cha muhimu zaidi ni mimi binafsi kama kijana naangalia watu ambayo mimi napenda watu ambao hawaongei sana lakini wanatimia kazi zao. So mimi binafsi ndio maana unioni kwenye events nyingi sana. Nipo lakini kwa sababu napenda mwisho wa siku utaona mwaka moja kutoka sasa utajua nani kweli alikuwa anafanya kazi na nani alikuwa anaongea. So mimi binafsi napenda kujituma kutumia muda yangu vizuri sana kwa sababu muda ni thamani sana na kila siku una masaa 24 kujituma. Na wengine wanasema, "Ah, lakini bro hujui niko kazini." Sawa, uko kazini na pia labda ukilala, kama uko kazini masaa 9, ukilala masaa 8, bado una masaa 5 6 kujituma. Kwenye hizo masaa 5 6 ulikuwa unafanya nini? Au ulikuwa baa unakunywa tu? Au ulikuwa una beti tu? Unajua vijana tuangalia jinsi ya kutumia muda yetu vizuri, tutaweza kufika mbali sana.
La mwisho langu la mwisho, kama kijana chanya wa Kitanzania ambaye una exposure ya nje hivi, ni wewe ukiwa unalala hivi, najua una uzalendo, unapoamka hivi, una dream uione Tanzania yenye kijana wa aina gani?
Na mimi na dream Tanzania iwe na vijana ambayo tunaheshimika Afrika nzima, na sio Afrika nzima lakini duniani. Na unajua tunapitwa sana na nchi zingine, hasa kwenye field yangu ya teknolojia. Inaniumiza sana kila saa nikienda kwenye hizi seminar au conference, mimi ni Mtanzania peke yangu, alafu ananiambia, "Oh, hatujawahi kuona Mtanzania hapa." Kila saa ni Mkenya, ni Mnigeria, ni South Africa, ni Mwegypti, Misri. Sasa Tanzania hatupo kule kabisa, na shida ni nchi yetu hatusupport kwenye issue za teknolojia, lakini hatujui kutoka watu 10 watajiri duniani, 6 ni wanafanya kazi ya teknolojia. So kama hatujiwezi kufanya investments kwenye teknolojia na kusaidia vijana, kama tunatengeneza kila saa unakuta kwenye mtandao hii hairuhusiwi, hairuhusiwi, sijui mashtaka kimepigwa kwa sababu amefanya hivi, unaharibu sana. Unajua fear inhibits creativity. Yani ukimshtua mtu unasema hairuhusiwi kufanya hivi, hairuhusiwi, ile mindset ya kuwa creative haipo kabisa. Na Sisi kama nchi lazima tuangalie jinsi ya kusaidia watu ili waweze kufungua macho yao, na pia vijana ambayo kweli wanasaidia kwenye issue za teknolojia wasaidiwe pia na wapewe support. Sio tunaimba mbele ya watu wengi, tunapenda sana teknolojia, lakini kutimiza vitu hatufanyi chochote. So ni muhimu sana sisi kama nchi, ningependa siku moja Tanzania ijulikane kama nchi ambayo inaheshimika kwenye sekta ya teknolojia, kwa sababu itatupeleka mbali sana sana sana. Mfano Elon Musk. Elon Musk ni mtajiri sana, alafu yeye alichukua kampuni ya PayPal, alafu kampuni ya Tesla, SpaceX na it's now called the Boring Company, lakini amefanikiwa sana. Lakini yeye kiukweli ni South Africa. Elon Musk ni South Africa. Nimekutana naye shuleni, lakini yeye amesema amesapotiwa zaidi Marekani kuliko hata nyumbani.
Thank you so much, Ben.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.